Na mtazamaji, ni rasmi kwamba uwanja wa Raila Odinga umeweza kuzinduliwa rasmi kule kaunti ya Homa Bay, na unapoangalia kwenye skrini yako unaona kwamba wale ni mashabiki wakiwa kwenye uwanja wa Raila Odinga, uwanja ambao umeweza kuzinduliwa rasmi siku ya leo, na kuna mechi ambayo imeweza kurindimwa siku ya leo, na unapoangalia pale ni mashabiki na viongozi mbalimbali ambapo siku ya leo Raila Amolo Odinga ameweza kuandamana na viongozi wengi katika kaunti ya Homa Bay kuweza kuzindua rasmi uwanja huu ambao umeweza kubadilishwa jina na kuweza kuitwa uwanja wa Raila Odinga. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kwa mara ya kwanza atakuwa na uwanja ambao anajivunia, na hii ni taarifa nzuri kwa wale ambao ni wafuasi wa Raila Amolo Odinga, ambapo Raila atakuwa anakumbukwa kwa uwanja huu. Ikumbuke kwamba pia baba yake pia aliweza kukumbukwa katika maeneo mbalimbali ambaye aliweza kupewa jina la Oginga Odinga, lakini kwa sasa ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ni rasmi kwamba kuna uwanja ambao umeweza kuzinduliwa, na unapoangalia pale ni mashabiki, utaona kuna viongozi mbalimbali kama kina Gladys Wanga ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Homa Bay, yule ambaye ni James Orengo pia ambaye ni gavana wa Siaya, miongoni mwa viongozi wengine na mashabiki wengi kutoka maeneo ya Nyanza wameweza kuzindua rasmi uwanja ama uga wa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, uwanja ambao sasa unajulikana kama Raila Odinga Stadium. Ndivyo hali ilivyo, mpenzi mtazamaji. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo Raila Amolo Odinga sasa uwanja wake umeweza kuzinduliwa rasmi.